Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Tayari Joeboy kutoka nchini Nigeria tayari ameshawasili hapa Bongo na Nandy ameweza kumpokea pale katika airport na kuandika caption inayosema kwamba your favorite is here, Joeboy touchdown A Town kule Arusha. Maanake ni kwamba katika ile TTCL Nandy Festival 2021 ni kwamba Joeboy naye pia atakuwepo kwenye hiyo festival akiambatana na wasanii wengine kule jijini Arusha. Kwa hiyo kuna baadhi ya picha zinaonekana, lakini pia video clip ambavyo vinaonekana Nandy akiwa katika maeneo ya airport akimpokea Joeboy. Joeboy ni msanii ambaye amewahi kufanya kazi na wasanii mbalimbali akiwemo Nandy, akiwemo Zuchu. Pia inaonekana sasa hivi wanataka kuja kwenye festival ya Nandy. Kwa hiyo Nandy Festival ameweza kumuita msanii mkubwa Joeboy, na kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba wawili hawa wameonekana kuzungumzia kuhusiana na hiyo festival. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Nandy tayari na Joeboy tayari wameonekana wakiwa pamoja, na hii inaashiria kabisa kwamba katika swala zima la festival Nandy pamoja na Joeboy ni kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri. Lakini ameweza kumpokea pale katika airport, maana yake ni kwamba katika hiyo festival Joeboy naye pia atakuwepo. Kuna wasanii kadha wa kadha ambao wameweza kujitokeza, lakini pia timu ya Clouds naona pale wapo pale kama Adam Chovu na watu wengine wako pamoja pale, lakini pia namuona Professor J, naona nyuma wasanii kibao wengine wakiwa pamoja na Nandy pamoja Rosaline namuona pale, wengine kibao. Kwa hiyo Joeboy naye pia ameonekana kuwepo katika hiyo squad. Kwa hiyo sasa ni kwamba hii ni asubuhi ya sasa hivi, yani saa 12, kati ya saa 1 saa 2 hivyo ameonekana kwenda pale airport kwenda kumpokea. Kwa hiyo katika hiyo festival Nandy atakuwa na wasanii wakali ambao watakuwa wanamsindikiza. Sasa wengi hapa wamekuja kucomment, wameandika fire na kuonyesha kabisa kwamba Nandy ametisha kinoma, kwa sababu tunaona ni msanii wa kike ambaye anaonekana kuweza kujitahidi kuleta wasanii wakubwa kama ilivyo kwa Diamond. Na kiukweli tunaona watu wameshangilia na kuona kabisa kwamba Nandy amejitahidi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona ni msanii pekee wa kike ambaye anaweza kuita msanii mkubwa na pia kuweza kumgharamia kila kitu na pia kuweza kumlipa kwenye show. Kwa unaona kabisa kwamba management ya Nandy iko vizuri. Na Nandy kiukweli anapambana kweli kweli, kwa sababu kuweza kumuita msanii kutokea nchini Nigeria ni kitu ambacho sio cha kawaida. Na kiukweli Joeboy ni msanii mkubwa na ana hit song kibao ambazo zimeweza kubamba huko town. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba Joeboy ni kwamba ameweza kumfuata Nandy, na kiukweli ameonekana kupambana sana Nandy kuhakikisha kabisa kwamba anamleta mtu ambaye atahakikisha kabisa kwamba mashabiki wanafurahi. Sasa mwingine anasema kwamba nakubali wakali, sawa sawa, Rosalie umetisha sana. Mwingine Nandy na kuomba next show mwalike Nenga bana Billnass, manake katika show nyingine ameomba bwana aweze kumwalika Billnass. Mwingine Kenyan boy ako wapi Masauti, au sio? Masauti naye pia wanaomba kwamba aweze kwenda pale katika Nandy Festival. Mwingine anasema kwamba Nandy ameweza ametisha sana. Mwingine anasema kwamba hivi sasa hivi weusi sasa hivi ndio wana perform bila Niki, au sio? Haya, mwingine anasema kwamba I can't wait, kwamba siwezi sasa hivi kusubiri, kiukweli inabidi niweze kuhudhuria katika hiyo show. Watu wameonekana mwamko umekuwa mkubwa sana. Mwingine anasema kwamba no mask you guys are lucky, kwamba nyie watu hamna maski, mna bahati sasa. Unajua mambo ya COVID-19 pia yameingia humo ndani. Haya, mwingine anasema kwamba Nandy uko serious sana, yaani sema uko serious sana na kazi yako na umetisha kinoma noma, au sio? Haya, mwingine akasema yechu, maana yake ni kwamba Amesema Yesu, kitu ambacho kimeweza kutokea ni kitu kikubwa sana. Lakini katika ile post ambayo Nandy ameweza kuandika pale A-Town, au sio? Maana yake ni kwamba Arusha itakuwa fire. Akaandika pale waue Nandy mwenyewe, na fans wamekuja hapa kuweka ishara za moto na vitu kama hivyo. Haya, mwingine anasema kwamba ungekuwa demu wangu huo muziki ningekuachisha kabisa. Haya, mwingine anasema mmependeza sana. Mwingine anasema watakaa tu. Mwingine akasema kwamba hii new couple Joeboy na Nandy Princess ni fire, kwamba wanasema kwamba hii ni couple, yani the way ambavyo wamepiga picha na kuweza kuunganisha dota na kusema kwamba hawa watakuwa ni wapenzi. Haya, mwingine anasema kwamba Madam Hero, next time tunamuomba Billnass. Haya, mwingine akaja hapa akisema Nandy umetisha sana. Track kama ya Joeboy ipo, yani track iliyovaa Joeboy ipo, au sio? Haya, mwingine naye akasema kwamba A-Town kitawaka, Nandy umetisha sana. Mashabiki wamekuwa wengi wamejitokeza, na tunajua leo ameweza kumleta msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri huko nchini Nigeria. Haya, mwingine akasema tayari umemvulisha barakoa. Mwingine anasema about to go down. Akanyosha mikono. Mwingine anasema naona upo na mrithi wa Nenga, na usio. Mwingine anasema nakuaminia chombo yangu. Haya, mwingine anasema baby Nandy with Joeboy making great in music industry, congratulations. Mwingine anasema hiyo picha Nenga itamuumiza sana kukuona upo na Joeboy. Maana yake kwamba akiwa na Joeboy Billnass ataumia sana. Kwa hiyo the way ambavyo wameonekana kuwa pamoja, wengine wanasema kwamba inawezekana hawa ndio wakawa ni couple hapa mjini. Mwingine akasema nice couple. Haya, mwingine anasema kwamba mpendane tu mnapendeza sana. Haya, mwingine anasema kwamba Joeboy more love biggest fan here, au sio? Mwingine anasema kwamba yeye ni shabiki mkubwa sana wa mziki mzuri kutokea pale kwa Joeboy. Haya, mwingine akaja hapa kuweka ishara za salute, akisema ndo huyo Nenga, yani anauliza kwamba huyo ndo atakuwa Nenga. Mwingine anasema kwamba karibu karibu Arusha. Haya, mwingine akasema sema Nandy unaonekana kwenye 6 kwa 6 una kautamu fulani hivi. Haya, mashabiki wana maneno mazito kweli kweli. Mwingine anasema kwamba asema nini siku hizi Nandy una kishundu kweli kweli, yani mambo yamezidi kuwa mengi na maneno sasa yamezidi kuwa magumu. Kwa hiyo sasa hivi ngoja niishie hapo kwenye swala zima la comment. Wewe unahisi nini katika hiyo Nandy Festival? Na pia kuna watu wanazungumzia kwamba Nandy anatoka kimahusiano na Joeboy, wengine wanasema kwamba nice couple, wengine wanasema kwamba wakidate watapendeza zaidi. Je, ni kweli Nandy na Joeboy wanaendana? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.